Walimwengu, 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 chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima. Binadamu wana huruma, Bigulu hana huruma, Kibegi hana huruma, hana huruma, hana huruma. Yule anadeti na yule, anamchuna na yule, hana upendo kabisa, hana upendo kabisa, anamdanganya yule, anamwacha na yule, anamchuna na yule, binti huyo, binti huyo, chozi la yatima, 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 chozi la yatima.
Wewe bibi, bibi,
Poa, mzima.
unafanyaje usiku hapa?
Nilikuja hapo dukani mara moja.
Ufuata nini?
Nilipata bidhaa za nyumbani.
Ah, baba. Ah, hebu ingia kwenye gari, umeshachukua?
Ndio tayari.
Ah, ingia. Baby, niambie mama.
Mm, eh. Mi sijue tu yani
Ah, nimesharudi, wala usijali.
umerudi au utakuja tu na kuondoka.
Ah, nimerudi.
Mm.
Eh, nipo.
Unajua tena.
Hizo siku mbili tatu tu mama, tayari.
Nishakumisi mwenzio.
Ah, usijali, nipo.
Unajua sina mwingine.
Asante, nipo mama.
Sawa.
Nipo. Eh, nyie vipi hamjambo?
Wa, una vipi sasa?
Mbona mnatembea kama mjielewi mnaelekea wapi?
Aona unaoji mzee, unaoji kama nani?
Okay, sawa. Endelea na safari mama.
Unazingua mwana. Ah, huyu jamani wakuja nini huyu?
Eh, hivi unajua nini?
Ah, baby. Naam.
Hawa ndio wale kile kikosi kile cha Kabegi.
Ah, ndo hawa?
Eh, ndio.
Ndo waliokaba.
Ndio.
Nimesharudi utakipata.
Kwa hiyo napata leo uhakika au kesho?
Ni uhakika tu wewe ukishalala tukiamka wewe. Wala usijali.
Nitafurahi sana.
Wala usione ya.
Sawa.
Sawa sawa.
Mm.
Okay. Ndio tunaelekea nyumbani tukapo. Mke wangu umeniandalia nini? Ndio ninaingia hivi.
Kuna vipo, kwa hiyo utaanza kula au utaanza kuoga kwanza?
Wewe. Sinaoga kwanza alafu ndio na. Eh,
Hodi vipi?
niambie.
Sasa si kwema.
Kwema. Habari ya wewe?
Mambo yanaendaje?
Za siku ndugu yangu.
Namshukuru Mungu.
Nimesharudi.
Umerudi. Aisee, nilikumisi sana.
Asante.
Nilitamani kukutana na wewe. Leo nashukuru sana kukutana na wewe.
Sawa sawa. Sawa, haina shida.
Vipi huko ulikotoka kwanza?
Aise, salama, majukumu yameenda vizuri kabisa kabisa, lakini kuna changamoto wakati narudi, kuna kitu nimekiona.
Mm. Ndio. Ndio.
Hebu tuonane kesho ofisini mapema ili kwa ajili ya majukumu sawa ya kikazi.
Ni vizuri ila ana taarifa. Nataka nikupe.
Naam, naam,
Nilikutana na kuna kadogo hivi.
naam.
Kadogo kamesema kwamba kuna nikuletee taarifa japokuwa najiweza mimi, ila wewe ni mkuu wetu.
Sawa sawa sawa.
Nimesikia kuna kigenge moja kinasumbua sana hapo huu mtaa.
Ehe, sawa
Huu mtaa wakimpungua, wanakaba watu, wanaishi hawana amani hata kidogo.
sawa sawa. Basi haina shida na hilo ndo
Kwa hiyo hilo swala tukutane ofisini tulijenge, tuone tujue tunafanyaje.
haina shida na hilo swala, ndo maana nimekuita kesho asubuhi tuonane, sawa, mapema.
Ndio. Jitahidi tajiri yangu, najua na unaliweza.
Sawa, ngoja nikapumzike. Eh, ngoja nikapumzike,
Shemeji, hai, salama,
Hai, sasa hizi.
ngoja nikapumzike. Sawa, haya haya.
haina shida, msalimie shemeji vizuri.
Walimwengu, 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 chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima. Binadamu wana huruma, Bigulu hana huruma, Kibegi hana huruma, hana huruma, hana huruma. Yule anadeti na yule, anamchuna na yule, hana upendo kabisa, hana upendo kabisa, anamdanganya yule, anamwacha na yule, anamchuna na yule, binti huyo, binti huyo, chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima.
Nyanjige, mpulizie dawa.
Tayari mkuu.
Chukua nguo yake tukamtengeneze.
Bado kamelala. Niliona simu. Niliona simu na saa jamani. Vitu adimu hivi. Kasaka jamani. Mkuu nimemtoroka, mkuu nimemtoroka. Kuja kuchukua saa jamani. Inawaka. Sasa nimeshachukua saa hii. Unijaribishe. Hii yenyewe hii imekaa jamani. Kesho naenda kutamba kilingeni. Ngoja nirudi yeyuke chapu kabla mkuu hajaanza kunitafuta jamani. Na nimemtoroka. Nimeenda na saa.
Chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima. Analifuta chozi kulia we, kushoto linamdondoka, maumivu moyo wa moto.
Samahani,
Bila samahani.
mambo uko poa?
Poa. Poa poa mzima.
Ah, mzima.
Niambie.
Samahani kwa kusimamisha bwana.
Bila samahani.
Nimekuona kwa mangi pale, nikajua hii njia yako ni pendwa sana. Namaanisha unapenda sana kupita hii njia.
Ndiyo, ndo njia yangu.
Ah, sawa. Ah, bana, mimi naitwa Kibegi. Wananifahamu, ni mtu maarufu sana hapa.
kwenye huu mtaa wetu. Naitwa Kibegi. Nimekuanza kukufuatilia toka muda sana sana. Kuna marafiki zako kama wawili watatu hivyo wanakuwa nao, lakini ulikuwa unatafuta nafasi ya peke yangu ili nije niongee na wewe. Nisikupotezee muda, maana nikiangalia muda huu ndio muda wa kwenda kupika nini na nini. Mimi naitwa Kibegi kama nilivyokuambia. Wewe unaitwa nani?
Mimi mwenzako naitwa Doto.
Ila Doto huwa ni mapacha. Wewe ni pacha eh?
Ndio, mimi ni pacha.
Okay. Sawa. Doto, wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Ila naomba nikueleze hisia zangu. Sijui uko tayari.
Lakini mimi nimeolewa, ni mke wa mtu.
Doto bana. Wewe unajua hisia zipi? Je, kama labda nataka nikutume kwa mtu eh.
Nyie vijana wa siku hizi nyie ni mapenzi tu ndo mnawaza.
Haya bana. By the way Doto, haujakosea sana. Mimi ni mtu ambaye nakupenda sana. Nakupenda sana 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 zaidi ya sana. Nikijaribu kila kutuma mtu, lakini naona yule mtu hawezi kufikisha ujumbe kama mimi nitakavyofikisha. Kikweli wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Yaani tofauti na mimi kuwa mkorofi, muhuni na nini, lakini nimeona wewe ni mwanamke unayenifaa sana kwenye maisha yangu. Unafaa kabisa kuwa mama wa watoto wangu.
Kumbuka mimi nishakwambia mimi nishaolewa.
Hem, tuone mkono wako. Sasa mbona una pete?
Pete si urembo tu. Unaweza ukavaa pete usivae, lakini mimi ni mke wa mtu.
Acha basi, hebu kuwa serious
Nipo serious, mimi nimeolewa kweli.
kabisa.
Ndio, na naishi na mume wangu. Ila mkorofi mkorofi.
Kwa unaniambia kwamba tukienda kwako nitamkuta mume wako?
Kwa sasa hivi hapana. Yule mtu wa kutoka tu.
Anyway, ni mtu wa kutoka. Sawa. Sitaki kuamini kama una mume, ila naomba nikupe muda. Sihitaji jibu ambalo utaniambia kwamba una mume. Hebu naomba unifikirie na mimi. Samahani Doto, jaribu kunifikiria.
Sawa. Nitakufikiria afu nitakupa jibu. Siwaze kwa hiyo.
Anyway, kwa inamaanisha tukikutana utakuwa na jibu langu, si ndio?
Ndio, nitakupa jibu.
Haya, bye.
Ya, bye.
Haya.
Walimwengu, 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 chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima. Binadamu wana huruma, Bigulu hana huruma, Kibegi hana huruma.
Ni yeye anayotesa mtima wa moyo wangu. Sijui wanawake waga wana nini. Mtu anakuwa anampenda anampa kila kitu, ila kunakuwa haridhiki. Ah, sijui binadamu gani hao. Najilaumu sana kumpenda.
Eh. Eh. Vipi?
Safi. Mawazo kidogo, si unajua tena.
Unawaza nini tena?
Mambo ni mengi, si unajua maisha lazima nipishane napishana na watu. Tazama hivi. Jana ulipanda usafiri gani?
Niambie. Mimi
Eh.
bajaji.
Bajaji? Ah. Sawa bajaji kumbe. Ulienda saa ngapi nyumbani?
Saa 3.
Saa 3. Ah. Sasa hivi unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kwako.
Sasa mbona hujanipigia simu sasa?
Simu yangu haina chaji.
Toka jana usiku ulipofika hujanipigia hata simu kwamba nimefika au vipi?
Chaji imepotea, si unajua tena.
Hivi kweli unanipenda kweli?
Nakupenda.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo. Mimi hapa hivi kama unavyoniona, Niko na stress kidogo, naelekea bichi pale hata kupoa poa, unajua mawazo nini. Cheze cheze na maji. Kama hutojali tunaweza tukaongozana ukaenda labda.
Twende.
Ila sawa, twende nitakwambia.
Ulikuwa umeniita?
Kwani nimekumisi tena sana.
Mbona hujanifuata? Mimi hapa ni.
Sasa yaani sasa hivi nimekupigia simu, nimekuuliza simu yako haipatikani, sasa ningekupataje?
Oh.
Sasa uongo gani hapa nakwambia kweli.
Sasa umeniona.
Sasa hata kama si nimekuona kaka basi. Choka choka, sitakubeba hata huko.
Basi nitaki.
Twende bwana, nitakubeba huko bwana. Nitakubeba huko basi. Sasa ndo Mwenyewe sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Mimi nakwambia.
Sikia lakini nikwambie kwamba nikubebe. Unajua nikwambie mwenyewe na stress.
Kwa hiyo kama una stress mimi ndo nakupa stress. Safi. Mimi mzima.
Unaelekea wapi?
Sasa zangu nyumbani kwangu. Kama kwa juu kwangu wewe.
Unapajua nimepitia pia. Sisi tunaenda beach basi. Tunaweza tukaongozana.
Ndo shemeji yangu ni.
Twende.
Eh, shemeji.
Moja nitambulisha.
Tamleta tu hata usijali.
Uwe naye. Au siri yangu tu kwetu nyamaza.
Nataka niachike.
Hmm?
Nataka niachike.
Ama sio kuachika ila basi tu yaisha.
Twende basi tuongozane, si unajua tena.
Eh, nilikuwa na stress lakini. Nakwambia mwenzako na furaha.
Ya nini tena show? Hebu niambie.
Kwa nimetongoza leo.
Hebu tuende tuwahi.
Twende.
Hata labda leo nitakuwa hata na furaha kidogo.